Amani sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana kubwa zaidi kwa siku hii hapa ya leo ni baada ya mamake Diamond lakini pia na Diamond mwenyewe kuweza kuposti picha mbalimbali wakiwa wanaendelea kuenjoy weekend wakiwa na watoto wao akiwepo Nillan lakini pia akiwepo pia Zuchu wakiwa wana enjoy weekend. Itakumbuka wiki ya kesho shule rasmi ndo zinaenda kufunguliwa, so watu wamekaa na familia zao wanaenjoy cha mwisho mwisho, lakini pia kuna watu wengi zaidi ambao wamezungumza pia. Utakumbuka moja pia kati ya maswali mengi na moja kati ya kitu ambacho Zuchu alishia kukizungumza ni juu yake na Diamond, juu ya Diamond kuweza kumuoa. Alishazungumza mambo mengi zaidi, akawa anamhitaji Diamond ndiye mwenyewe aweze kumuoa ndipo atakapomzalia. Huenda watu wengi wanazungumza kwamba Zuchu huenda anaumia sana moyo wake pale anapoona kuna anatoka na watoto wa Diamond ambaye ni mpenzi wake, lakini bado Diamond mwenyewe hajamuoa, lakini hana mtoto naye. So wengi wakawa wanazungumza kwamba Diamond mwenyewe angetakiwa muoe Zuchu alafu amzalie waweze kulea watoto kwa pamoja, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Zuchu anachofanya analea watoto wa Diamond ambao hao watoto wenyewe wa Diamond wanaishi mashuleni, lakini wengi pia wanaishi na wazazi wao kama unavyomzungumzia Tiffah anaishi na mama yake, lakini pia Tanasha pia anaishi na mtoto wake, Mobetto pia anaishi na mtoto wake. So imepelekea pia maswali mengi zaidi, watu wakawa wanasema Diamond pia ni wakati sasa hivi wa kumuoa Zuchu ili pia na Zuchu aweze kufanya mambo yake, aweze kupata pia naye mtoto aweze kuenjoy kwa pamoja. Lakini kuna video mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea, hata hizo ambazo naendelea kuangalia hapo, inaonyesha kabisa Zuchu anavyokaa vizuri na watoto wa Diamond, wanacheka, wanaenjoy kwa pamoja, wako swimming, wanaenda kucheza pia wote kwa pamoja, anawahudumia vizuri. Lakini pia alishazungumzwaga na alishazungumza yeye mwenyewe kwamba yeye mwenyewe Zuchu anapambana sana kuweza kulea watoto wa Diamond, lakini anaishi nao vizuri, wanakula, wanafanya chochote kile, kama kuna kutoka out wanatoka wote kwa pamoja. So Zuchu anawaangalia kwa ukaribu zaidi watoto wa Diamond, lakini wengi wakawa wanasema kwamba kwa nini Diamond na yeye sasa hivi asimuoe, kwa sababu Zuchu mwenyewe alishia kusema haiwezi kupita siku bila kumuona Diamond, awe ndani ya nchi au nje ya mipaka Tanzania, lazima atampigia labda kama ni video call, lakini kama Diamond yuko Bongo lazima waweze kuwa wote pamoja. Wewe unafikiria au unadhani ni sababu ipi hasa ambayo inafanya Diamond asimuoe Zuchu kwa sasa hivi? Kwa sababu tunafahamu Diamond uwezo wa kumuoa anao na wa kuishi nao anao. Wewe unafikiri kwa sababu gani Diamond mwenyewe anakwama? Kwa nini Diamond anafeli kumuoa Zuchu kwa wakati huu hapa ili waweze kuendeleza maisha yao? Kumbuka kwamba Zuchu mwenyewe umri unaenda, Diamond mwenyewe umri unaenda, anakimbilia miaka 40 sasa hivi, Zuchu mwenyewe ndio hiyo miaka 30, so ila anakimbilia miaka 30. So imekuja hii wakati ambao ni mwafaka sana, shule zinafunguliwa, watoto wanaendelea kujiandaa na masuala ya kwenda kurudi shuleni, lakini Zuchu mwenyewe naye pia anaendelea kupambania pia maisha yake ya kila siku. Lakini wengi walikuwa wanamuonea sana huruma Zuchu kwamba Diamond anatakiwa azae naye, amuoe basi azae naye, ila asije akawa kama akina Wema ambao amekaa nao wamefanya mambo mengi, lakini mwisho wa siku wameachana. So hii hapa nikasema nikusogezee mtazamaji wa bm mbasha TV ili kuishi nao, lakini hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya bm mbasha TV, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kunitafuta hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.